Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum, wasiwadhareu wanaume wadhareu wanaume wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum, enyi ambao wameamini wasiwadhareu wanaume wadhareu wanaume wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao. Ikawa wale waliodharauliwa ndio bora zaidi kuliko wenye kudharau. Wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun, wala wasiwadhareu wanawake kuwadhareu wanawake wenzao, huenda wakawa bora kuliko hao, kuliko wao, kuliko hao wanawake wenye kuwadharau wenzao, wenye kudharauliwa wakawa bora zaidi kuliko wenye kudharau wenzao. Na haya hapo watu wakajinasibu na kujiona bora kwa sababu ya uzawa wao, kwamba sisi tumezaliwa katika mji fulani. Wal madinatu la tuqaddisu rijala, na hali ya kuwa mji hautakasi watu, mji haufanyi kwamba mtu fulani awe mtakatifu, kwamba wewe kwa sababu ulizaliwa mji fulani, labda ulizaliwa Makka alikozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo utakuwa mtukufu kwa sababu umezaliwa Makka. Hili hakuna jambo hili. Au wewe umezaliwa Madina, sikwambii miji mingine ambayo haina sharafu yoyote, pengine ikawa tofauti, huku kuna bahari na huku kuna mtu, kwamba ati aliona huyu alizaliwa kwenye bahari ndio bora zaidi. Kasema nani kwa bahari bora zaidi kuliko mtu, au bahari ni bora zaidi kuliko mlima? Ikawa sasa wewe kwa sababu umezaliwa tu katika mwambao na ufuko wa bahari, ukawa wewe ni bora zaidi kuliko yule ambaye alizaliwa mbali na bahari. Hizi ni dhana tu zimetengenezwa, hazina maana yoyote. Kama kuna ubora katika miji, basi ni ile miji ambayo yafaa kufungiwa safari kwa ajili ya ibada, mji ambao kuna msikiti mtakatifu wa Makka na msikiti mtakatifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni Madina, na Bait na Masjid al-Aqsa Filistini huko. Mingine miji mingine yote ni miji tu, hakuna tofauti. Sasa mtu anaweza akajinasibisha yeye na kujitukuza kwa sababu ya mji tu, na hakuna maana yoyote, akamdharau mwenzake kwa sababu hiyo. Na mwingine akajinasibisha yeye kwa sababu ya familia fulani, familia yetu si kadha wa kadha wa kadha. Pengine tukiinasibisha tukiipeleka huko kukutana kwamba katika nasabu yenu kuna Abu Jahal au mfano wake. Sasa unajinasibisha kwa lipi? Hakuna ubora wa namna hiyo. Nasab iliyo bora nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pamoja na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man batta bihi amaluhu lam yusri bihi hasabuhu, yule ambaye imemchelewesha amali yake haitampeleka mbali, haitampeleka mbele nasabu nini, nasabu yake. Yule ambaye imemchelewesha amali yake, amali yake haikumsukuma kumsogeza mbele, nasabu yake haitamsaidia kitu. Anamwambia binti yake Fatima, fanya amali ya Fatima, mimi sitaweza kukuokoa wewe na kitu chochote mbele ya Allah, fanya amali. Si wale waliozalikana Ahlul ni masharifu kupitia kwa Fatima. Sasa Fatima mwenyewe ambaye fanya amali, mimi sitaweza kukusaidia chochote mbele ya Allah. Sharafu yao ni kwamba nasabu zote siku ya kiyama zitakatika, hakuna udugu siku ya kiyama. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu, hakuna nasabu siku ya kiyama, udugu siku ya kiyama hakuna. Kwamba sisi ndugu, sisi ndugu tukusanyike hapa, hakuna udugu siku ya kiyama. Nasabu zote zitakatika isipokuwa nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ndio fahari ambayo iko. Lakini pamoja na hivyo, wale wote waliotoka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaingia vichochoro vichochoro vingine, nyumba nyingine, kwa maana wakamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawataingia katika nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wenyewe washajitoa kwa kumwasi, watakuwa katika makundi ya kina Abu Jahli na wengineo, Abu Lahab. Na Abu Lahab ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah na Abu Lahab ni baba mmoja, mama zao tofauti, baba mmoja. Huyu Abu Lahab ni ibn Abdul Muttalib na Abdullah ibn Abdul Muttalib, kila mmoja na mama yake. Lakini wapi Abu Lahab? Mu'min atakayekuja akhiri zamani kuliko bora zaidi mara elfu mara zote kuliko Abu Lahab ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ameshuka tabbat yada Abi Lahab wa tab. Kwa hiyo mtu hana sababu ya kujinasibu na nasabu nyingi ndefu akajiona kwamba wao ndio wana fakhari. La taqul asli wa fasli inma aslu alfata ma qad hasal. Nimesoma jana ujuzi, tuseme asili yangu na fasli yangu, hakika pana vingine. Asili ya mtu kijana ni kile alichokipata. Hiyo ndio haki inayotakiwa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kudharauliana, ima kwa mali au kwa rangi na vinginevyo. Vyote hivi ni katika sunna ya Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiye aliwaumba, kaamua kutofautisha hivi na vile. Hakuna sababu ya mmoja kumdharau mwingine. La yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum. Huenda hao mnawadharau ukamtaja kwa ubaya kwamba katoka huko maporini, yeye pengine akawa ni bora zaidi kuliko nyinyi elfu, kuliko kwa mzima wenu.
Kama utapangwa ukoo wenu wote kwa namna mlivyo, hamwezi kufikia sharafu yake. Lakini wamdharau. Kaifa, vipi unamdharau mtu yu'minu billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, mtu ambaye yuqimu salah, mtu ambaye anajifunza ilmu, ana sharafu ya ilmu, vipi unamdharau? Kwa hiyo hakuna sababu ya kudharauliana. Fadla na khairi ziko kwa Allah tabaraka wa taala, wala watu hadharauliani kwa lugha. Mtu akacheka lugha hii mbaya kweli kweli au kadha. Lugha yenye thamani na kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ameileta akaifanya ndio lugha ya kitabu chake ni Qur'an, ni lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kama kuzidiana, basi wewe zungumza kile Kiarabu fasaha kabisa. Lakini pamoja na hivyo Allah ameziweka lugha hizi kwa ajili ya watu kufahamiana, ili kutofautishana kwamba hawa ni watu hawa na hawa watu, lakini si kwa ajili ya kudharauliana, na ni katika neema za Allah tabaraka wa taala. Wewe wajisifu kwa lugha yako bwana, kwamba mimi nazungumza kwa ufasaha lugha fulani. Sasa kwa lugha hiyo ndio lugha gani? Kama lugha tukufu, mbona ikuteremshiwa Qur'an? Kama ndio lugha tukufu hasa, mbona hakuna mtume aliyeletwa kwa lugha hiyo? Hakuna kitabu kama hicho. Kwa hiyo hakuna sababu za watu kudharauliana. Wala talmizu anfusakum, wala msitiane aibu wenyewe kwa wenyewe. Wala talmizu anfusakum, wala msitiane aibu wenyewe kwa wenyewe, yani msitie aibu nafsi zenu, kwa maana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Ukamtia mtu kasoro, ukiangalia kile bwana kijifupi kweli kweli, ukiangalia vile bwana miguu vyake, ukiangalia yule hivi, ukamtia mtu aibu kwa mtu haya. Angalia macho yake yalivyo, ukamtia kasoro, ukambeza mtu kwa sababu ya maumbile yake. Kwa sababu pengine tukitafuta mmoja katika babu zako alikuwa hivyo, au pengine wewe ukazaa mtoto wa aina hiyo, au mtoto wako akazaa mtoto mwingine mbaya zaidi kuliko huyo. Haya, si wajibeza mwenyewe sasa, wajitukana mwenyewe. Ina maana uko mzima nyinyi nyote mko sawa kabisa, hakuna hata mmoja tahira. Haiwezekani. Sasa mbona wamsema huyu? Mbona wamtia kasoro huyu? Nyinyi kasoro kwenu haiko, kwa maana kwamba nyinyi kwenu yote mmeumbwa wakamilifu. Kwa hiyo hakuna sababu ya watu kutiana aibu kwa sababu ya maumbile. Hakuna sababu ya watu kudharauliana kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya sura zao, kwa sababu ya vipato vyao, kwa sababu ya sharafu zao na koo zao. Hakuna sababu hiyo. Hafanyi hayo ila jahili mpumbavu asiyetambua. Kwa mahali popote pale ukiona kwamba ukabila wanuka, watu wanatengana kwa sababu ya ukabila, wabaguana kwa sababu ya ukabila, ujue nuru ya Uislamu kwao haijaingia sawa sawa. Mahali popote utakapokwenda ukiona kwamba watu wadharauliana kwa sababu ya kabila zao, kwamba huyu hawezi kumwoa huyu bwana, huyu kabila fulani, huyu kwetu bwana, hapana kabisa. Ukishaona tabia hizo zipo, fahamu kwamba watu hao ile nuru ya Uislamu haijaingia kwao, wautaka tu Uislamu. Lakini kwa watu ambao Uislamu ulishiba kwao, waliachana na mambo ya jahilia, ikawa kwa wao wakiishi Makuraish wakimtazama Bilal ibn Rabah Muafrika, basi wanamchukulia ni ndugu yao na ni mtu ana sharafu, ana manzila. Suhaibu ar-Rumi na wengineo, kina Ammar na wengineo, wanaonekana ni sadat na bwana wakubwa. Lakini kila Uislamu unapopoteza nguvu na kupoteza mwelekeo kwa watu, ikawa imani imekuwa dhaifu, ndipo mambo haya yanapochipuka sasa: umiji, ukabila, ukoo, kadha kadha, mambo kama hayo ambayo ni mambo ya kijinga na ya kipumbavu. Kwa hiyo watu wasifanye hivyo. Wala tanabazu bil alqab, wala msiitane majina mabaya. Wala tanabazu bil alqab, wala msiitane majina mabaya, yani wala msibandikane majina mabaya. Kutafuta jina la ovyo ovyo ukamuita fulani, bwana silitaki jina hili, ndio zaidi sasa watu wakuita hilo hilo, hata kama ulitaki hivyo hivyo utaitwa hivyo hivyo. Sasa haya si mambo ya Kiislamu, haya ni mambo ya jahilia. Katika jahilia watu walikuwa na tabia hizo, kupeana majina kama hayo, kutiana aibu kwa njia hiyo. Bisa lismu alfusuq ba'da al-iman, ubaya wa jina ni ufasiki baada ya iman. Baada ya kuwa Uislamu ushakuja, alafu bado wewe ukaendelea na ufasiki, sasa hii fiski ndio jina baya kwako wewe. Au baada ya kuwa wewe ushajua Uislamu alafu wafanye ufasiki kama huo wa kuwadharau wenzako, wa kuwatia aibu wenzako na kubandika majina wenzako, sasa huu ndio ufasiki na hili ndio jina baya sasa. Waman lam yatub fa ulaika humu dhalimun, na yeyote asiyetubia hao ndio madhalim. Na yeyote ambaye hatatubia akaendelea na utaratibu huu wa kudharau watu, hao sasa ndio madhalim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni na wingi katika dhana. Inna ba'd adh-dhanni ithmun, Hakika kwani hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithm, enyi ambao wameamini jiepusheni na wingi katika dhana, kwani hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Wala tajassasu, wala msipeleleze habari za watu. Wala tajassasu, wala msipeleleze habari za watu. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala msisengenye baadhi yenu kuwasengenya baadhi nyingine. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala msisengenye baadhi yenu kuwasengenya baadhi nyingine. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa amekufa? Fakarihtumuhu, hayo mnayachukia, basi chukieni na kusengenya. Fakarihtumuhu, hayo mnayachukia, basi chukieni na kusengenya. Waweza wewe ndugu yako amekufa ukaanza kumkatakata mikono yake, ukakatapua masikio, ukachoma, ukaanza kula. Waweza kufanya hivyo? Sasa kwa sababu hili ni jambo baya tena lenye kinyaa ambalo halina utu ndani yake. Sasa suala la kusengenya ni baya zaidi kuliko hili la kula nyama ya mtu, ni baya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kusengenya ni kama alivyoarifisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhikruka akhaka bima yakrahu, kusengenya ni kumtaja ndugu yako kwa lile ambalo analichukia. Mwenzako, jamaa yako, wajua kwamba kama nikisema jambo hili mwenyewe yupo atachukia, wewe ukalitaja wakati yeye hayupo, ukamtaja kwa ubaya, bwana yule si mtu mzuri kabisa, ukaanza kumtaja kwa mabaya yake. Na mwingine ataka kuhalalisha kusengenya, akasema wallahi vile hata akiwepo mimi nitasema. Basi mwambie tusubiri kwanza awepo tuseme, kwa sababu kauli hii haimaanishi ya kwamba hata akiwepo mimi naweza kusema kwamba kauli hii sasa ni halali kwako wewe kusema. Kwa hiyo maadamu wewe ni shujaa, una ujasiri wa kuweza kusema mbele yake hata kama mwenyewe yupo, tumuite au tumsubiri aje, alafu tuseme sasa kwamba bwana kuna hivi na hivi na hivi. Lakini kauli hii watu wengi wanaitumia kama ndio ushahidi wa kuonyesha kwamba hapa sasa hasengenyi. Na mwingine utanguliza istighfari mbele, astaghfirullah, kusengenya kubaya, lakini mtu fulani anaanza kumsengenya kwamba astaghfirullah, aomba msamaha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe, anataka kusengenya. Mungu nisamehe, nataka kula nguruwe mathalan. Hili pia halifungui mlango wa kupewa ruhusa wewe kwamba utasamehewa. Wewe wafanya madhambi kwa makusudi, sasa wafanya istighfari, unataka kuifanya sasa ile dhambi na bado waendelee. Alafu kusengenya hakuwa kwa yule msemaji tu, na yule msikilizaji pia. Anaposema mtu kwa wewe sikiliza, na wewe pia unaingia katika, kwa sababu huyu hawezi kusengenya peke yake, basi ajifungie chooni aseme kama hawezi, aseme wewe kwenye shimo la choo, akimaliza atoke. Lakini hawezi hivyo, ni sharti waambie watu wafurahi. Kwa hiyo wewe mwenye kusikiliza na wewe pia unaingia katika hukumu ya ghiba. Sasa Mtume swalla salam alipoulizwa, aliposema kwamba je, kusengenya, alipoeleza kuhusu kusengenya kwamba ni kumtaja mwenzako kwa ubaya au kwa lile ambalo analichukia, akasema muulizaji akauliza, je, ikiwa lile ninalolisema liko kwake? Yaani ni kweli hivyo hivyo ninavyosema ndivyo hivyo alivyo. Mtume swalla salam akamwambia, hapo utakuwa umemsengenya, na ikiwa hana utakuwa umemzulia. Mimi simsengenya, hii ni kweli kabisa. Sasa huko ndio kwa kusengenya sasa. Kama si kweli au kuna vitu umeviongeza juu yake, kuna chumvi umeziongeza pale na sukari, basi utakuwa sasa hapo umemzulia, na hii ni dhambi nyingine mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza, kwa sababu kunapatikana madhambi mawili. Kwanza utakuwa kuna ghiba, umemsengenya, alafu sasa umezua uongo juu yake. Na hii kuzua uongo, Mtume swalla salam anasema, man qala fi mu'minin ma laysa fihi, yule ambaye atasema kumzulia mu'mini kwa lile ambalo hana, askanahu Allahu fi radghat khabal, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumfungia mahali panapoitwa radghatu khabal. Akaulizwa Mtume, ni nini radghatu khabal? Akasema ni usaratu ahli an-nar, ni mahali panapomwagika uchafu, usaha wa watu wa motoni. Kwa hiyo falaysa bikharijin hatta yati bima qala, hatatolewa hapo mpaka alete ushahidi wa yale aliyosema. Leta ushahidi hapo, utoke hapa. Ni motoni, lakini katika sehemu hiyo sasa ndio kuna bombo la maji machafu sasa yatiririka kwenda kwake, ule usaha wote umemiminika kwake. Nini? Kwa sababu alimzulia tu Muislamu fulani maneno ambayo si ya kweli. Sasa hizi aya tunapozisoma hatusomi ili tujifurahishe kwa sababu Ramadhani imefika tufurahi hapo tupoteza saumu. Aya hizi zinasomwa ili tujifunze. Tabia kama hizi zimekuwa ni zenye kuenea katika jamii yetu.
Za watu kuweka mabunge na mabaraza ya umbea. Mtu akija, nikupe ubuyu, ambaye mwaga ubuyu, lete ubuyu, habari za mji zinasema hivi bwana, pa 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 na mwaga zake, nipe nikupe, nipe nikupe, nikupe. Basi mazungumzo ni hayo tu, hakuna habari nyingine, ni umbea, ghiba, fitna, majungu. Muislamu hatakiwi. Kwa hiyo kujifungia nyumbani kwako ni bora zaidi kuliko kukaa katika majalisi hizo, ukaangalia mustakabali wako, ukapanga mambo yako, kuliko kujichanganya na magrupu kama hayo ambayo hutasalimika, kwa sababu utasikiza tu ghiba itakupita tu, utasikia tu, na wewe huwezi kuizuia, kwa sababu tuonekana ni mtu wakali, umekuja kutoka wapi, utakawaharibia watu mazungumzo yao. Kwa hiyo ndimi hizo jamaa. Na jambo jingine ambalo limetajwa katika aya hii vile vile, kupelelezana, kutaka kujua watu wasema nini, watu wafanyaje, wala nini, wale wapata wapi hela, wale je wamekula au hawajakula, watakujua habari za watu. Hebu fuatilie hii habari bwana, tujue uhakika wake. Umekuwa mpelelezi kwenye investigation, sio kwa kitengo cha upelelezi. Kwa kuna watu wana tabia hizo, kiamka basi nitalifuatilia hili jambo, nitakuletea habari zake. Hatafuatilia wewe. Utasema alipo ndani yake. Kumbe chochote kulipo ni ule umbea tu umemkalia mbele. Kutaka kujua habari za undani za watu. Ni tajassus. Kwa ni jambo lisilofaa, halitakiwi katika sheria ya Kiislamu. Na ni mambo mabaya haya. Na dhana mbaya, kuwadhania dhania watu vibaya. Wewe mdhanie mtu khair, ila akukudhihirishia ubaya, ukadhihiri ubaya kupitia maneno yake na vitendo vyake, basi utamchukulia kwa ule ubaya wake aliyokudhihirishia. Lakini si kwanza kitu kwanza, huyu atakuwa mchawi huyu, mimi nahofu naye, huyu atakuwa huyu hapa kuna walaki. Ikawa tayari ushamtilia, anasema question mark. Umeona kibibi fulani, anasema huyu atakuwa si mtu mzuri. Mwingine akisikia sauti za paka tu, basi huyu atakuwa ni bibi fulani au mtu fulani. Watu wanga kweli kweli mtaa huu. Basi mambo ni hivi tu, hivyo watu wanadhaniana vibaya vibaya. Na ndio maana ukasikia huko watu wapiga na mashoka, wapiga na mapanga, watu walio, kwa sababu tukaonekana macho yake mekundu. Wakati wachawi siku ni vijana wadogo tu. Si watoto mipira mfano wanakwenda kuroga, si wachawi wale. Wana waganga wanakwenda kuroga, unaweza kutoka hapa kina mpaka Rabai kwenda kuroga. Afuata mganga, huyu mchawi. Kuna nafikiri mchawi lazima ni macho mekundu na matongo. Siku hizi kuna teknolojia, watu ni vizazi vya digital sasa. Uchawi uko kwenye masimu kila mahali. Kwa hiyo dhana watu kudhania na vibaya si katika mambo mazuri. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Mcheni na mcheni Allah, hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba, mwingi wa kurehemu. Ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, hakika sisi tumewaumba nyinyi kutokana na mwanamume mmoja ni Nabii Adam na mwanamke mmoja mama Hawa. Watu wote wanatokana na watu hawa, Adam na Hawa, asli moja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukawafanya nyinyi mataifa mbalimbali na makabila ili mjuane. Litaarafu, ili mjuane. Waja'alnakum shu'uban, na tukawafanya nyinyi ni mataifa mbalimbali. Kawa taifa hili hawa ni Wachina, hawa ni Wahindi, hawa ni Waturuki, hawa ni Wazungu, hawa ni Waafrika, hawa ni Waarabu, ni mataifa mbalimbali. Litaarafu, ili mjuane. Na kadhalika yakafanywa makabila ndani ya hao hao watu katika mataifa yao hayo, wakafanywa kuwa ndani yake kuna makabila sasa. Waafrika wana makabila yao, Waarabu wana makabila yao, Wazungu wana makabila yao, hivyo hivyo Wachina na Waturuki wote wana makabila yao. Lengo ni kujuana, si kubaguana. Itapatikana katika Waafrika kwa makabila hili nalo ni bora kuliko hili, wakati wao wenyewe wote wadharauliwa, alafu na wao wadharau wenzao, alafu katika makabila yao hayo huyu adharauliwa, ndani kuna koo, hao hao wenyewe wadharauliana, alafu kila mmoja hataki kudharauliwa, yule bora kuliko mwingine. Sijui akili hii imetoka wapi. Allahu musta'an. Inna akramakum inda Allahi atqakum, kwa hakika mtukufu wenu mbele za Allah ni yule mchaji wenu, yani yule aliyemcha Mungu Allah zaidi, anamcha Allah zaidi. Inna Allaha alimun khabirun, hakika Allah ni mjuzi mno, mjuzi wa habari. Qalat al-a'rabu amanna, walisema mabedui tumeamini. Qalat al-a'rabu amanna, walisema mabedui tumeamini. Qul, waambie, lam tu'minu, hamjaamini. Walakin qulu walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, afwan, qul lam tu'minu, waambie hamjaamini. Walakin qulu aslamna, lakini semeni sisi tumesilimu tu. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, na bado haijaingia imani katika nyoyo zenu. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu, na mkimtii Allah na mtume wake, la yalitkum, hata wapunguzia.
La yalitkum, hata wapunguzieni nyinyi, hata wapunguzia min amalikum shay'a, ujira, hata wapunguzia ujira. Hapo kuna mafuuli yameondoshwa eh. La yalitkum ajra, hata kupunguzieni nyinyi ujira, ndio takdiri yake. Min amalikum shay'a, katika amali zenu kitu chochote. Au unaweza kufanya mafuuli wa pili ni huyo shay'a. La yalitkum min amalikum shay'a, hata wapunguzia katika amali zenu kitu chochote. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe mwingi wa kurehemu. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, hakika si vingine waumini wa kweli ni wale ambao wamemwamini Allah na mtume wake, kisha wasiwe na shaka, kisha wakutia shaka, kwa imani zao ziko thabiti, zimenyoka sawa sawa. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na wakapigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao katika kuitetea dini ya Allah. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Qul atuallimuna Allah bidinikum, waambie hivi mnamjulisha Allah dini yenu? Qul atuallimuna Allah bidinikum, usema waambie hivi mnamjulisha Allah dini yenu? Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na hali ya kuwa Allah anayajua yale yaliyoko mbinguni na yale yaliyoko ardhini. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Yamunnuna alayka an aslamu, wanakusimbulia wewe kwamba wamesilimu. Wanasumbulia zile neema zao, kama vile kule kusilimu kwao basi ndio neema kwako. Wanakuja kwako kujisifu kwamba sisi tumesilimu bwana. Wanakusimbulia, wanakuonyesha kwamba kama vile wamekuneemesha wewe kwa sababu wao wamekukubali wewe. Yamunnuna alayka an aslamu, wanakusumbulia wewe kwamba wamesilimu. Qul la tamunnu alayya islamakum, waambie msifanye kuwa ni ihsani kusilimu kwenu. Waambie msifanye kuwa ni ihsani kusilimu kwenu. Bali Allahu yamunnu alaykum an hadakum liliman, bali Allah ndiye aliyewafanyia ihsani kwa kuwaongoza nyinyi kwenye imani. In kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi mnasema kweli. Qul la tamunnu alayya islamakum, waambie msifanye kuwa ni ihsani kusilimu kwenu. Bali Allahu yamunnu alaykum an hadakum liliman in kuntum sadiqin, bali Allah ndiye aliyewafanyia ihsani nyinyi kwa kuwaongoza kwenye imani mkiwa nyinyi ni wa kweli. Inna Allaha ya'lamu ghaiba as-samawati wal ard, hakika Allah anayajua yaliyofichikana mbinguni na ardhini. Wallahu basirun bima ta'malun, na Allah ni mjuzi mno kwa mnayoyafanya. Hizo ndio aya 18 za suratul HUJRAAT. Tumeona tuzimalize ili darasa likufuatia kesho tutakuwa na sura Qaf, tutasoma mara mbili. Tutakuwa tumemaliza juzu ya Ahqaf, ili tushike juzu ya Dhariyat. Kama nafasi umri huko, pumzi iko, wasaa huko, tutaendelea na juzu ya Dhariyat. Tukimaliza tutarudi tena kuanzia sura Mu'min, yani sura Ghafir, kuteremka hivi: Ghafir, Fussilat, Ashura, Zukhruf, Dukhan, Al-Jathia. Pengine kwa wakati huo itakuwa Ramadhani nayo haiko tena. Kwa insha Allah wacha twende kwa utaratibu huu ili tuweze kupiga hatua hizo sura. Wallahi Sheikh. Na kuhusu baadhi ya dhana ni madhambi. Kuna si dhana zote ni madhambi. Dhana si dhana zote ni madhambi. Lakini baadhi yake ni madhambi kweli. Una mushkil katika hili? Na kuna tatizo na baadhi ya dhana. Dhana nyingine zinakuwa sio tatizo. Kama dhana gani? Naulizeni kama dhana gani ambayo sio tatizo? Kama kumdhania mtu khair. Lakini dhana mbaya hii. Iyyakum wadhann fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadith. Tahadharini na dhana, dhana ndio urongo zaidi wa mazungumzo. Wala tahassasu wala tajassasu wala tanafasu wala tahasadu. Naam.
Ile kauli wala yaghtab ba'dukum ba'd. Sasa watu tofautiana, wengine wanashari,
Naam.
watu tofautiana, wala yaghtab ba'dukum ba'd, wengine wanashari kweli
Wanashari.
kusema ndugu yako jambo ambalo linamtatiza. Je, ikiwa jambo hilo analo
Katika masala ya ghiba, sheria ya Kiislamu imeruhusu baadhi ya mambo, baadhi ya milango. Kwa mfano, amekuja nyumbani kwako mtu wamjua siku nyingi wewe, lakini miaka mingi imepita, hapo katikati wewe habari zake huna. Alikuwa ni rafiki yako au ni jamaa yako au ni ndugu yako. Kwa hiyo wewe ukaona kwa sababu ni jamaa yangu ni mkirimu, nimkaribishe nyumbani. Kumbe huyu mtu ni kibaka, mwizi kweli kweli. Lakini fulani ajua habari hizo, hatokaa kimya, hatakiwi kukaa kimya kusema itaonekana mimi mbea au nitakuwa nimemsengenya. Hapana, maadamu huyu anaweza kuleta madhara, basi ni vizuri kumfikishia yule, ukamwambia bwana, huyo bwana tahadhari naye, sio yule unayemjua, huyo ni mwizi. Kwa hiyo kama utakaa naye nyumbani kwako, kaa naye kwa tahadhari, au kwa salama zaidi usimkaribishe ndani. Hapa itakuwa umetekeleza wajibu, ni jambo la sawa sawa.
Lakini mimi kumwambia.
Hata ukimwambia ataacha kuiba, lakini kukutahadharisha wewe ni sawa. Au mtu amekuja kwako kuposa, ataka mke, wewe una wajibu sasa kujua habari zake, bwana huyu vipi, afaa? Kwamba huyu hafai, sumu huyu ana hivi ana hivi ana hivi, zitajwe habari zake kwa uadilifu kabisa, pale pale watu waishie, kwa sababu kutokana kujua kitu fulani basi yabainishwe, watu wasivuke mipaka zaidi ya hapo. Hivyo hivyo katika mambo ya dini, mtu anazungumza mambo katika dini kwamba huyo msimsikilize, au huyo yuko kadhaa, anabainishwa hali yake moja, kama vile wapokezi wa habari na wanachuoni wa hadithi walivyowabainisha baadhi ya watu. Ile sio ghiba. Alghiba asemaje kule katika mshairi yule, alqadhu laysa bighibatin fi sittatin au fi sittin, fi sittatin, kujeruhi sio kusengenya katika mambo sita. Lakini pia vile vile kupeleka malalamiko kwa kadhi au kwa polisi au kwa mahakama, au kwenda kumshtaki mtu fulani fulani, nimemfanyia jambo fulani, nilikuwa namdai kitu kadha, ukayataja yale malalamiko yako, si kusengenya. Mashtaka ukayapeleka mahali husika, si kusengenya. Kwa hiyo kama una mashtaka yako kwa mtu wataka kuyafikisha, wewe huwezi kumfikishia kumkabili, au ulishamkabili lakini haikuleta natija, ukaona ngoja nimueleze huyu ili ahukumu au amfikishie, itakuwa hiyo ni sawa. Lakini ile watu kukaa tu kutafakka kwa mazungumzo na kujifurahisha, akipita huyu wamsema huyu, akitoka huyu anakuja, watu wasema mpaka baba zao, kutoka ile kusengenya mpaka babake akipita msengenya, wasema kuna adabu. Naam, naam, kwenye upelelezi, upelelezi ambao ni wa kisheria unafaa kutaka kujua wahalifu, kuna uhalifu gani, kuna uharamia gani, kwa sababu kinyume cha hivyo amani haitakuwepo. Lakini si masala ya kupeleleza habari za watu ndani, wazungumza nini, wasikiliza dirishani, wasemaje hapo. Hili jambo halipo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tasammaa haditha qaumin wa hum lahu karihun subba fi udhnihi al-anuk yawm al-qiyamah, mwenye kutaka kuyasikiliza mazungumzo ya watu na hali ya kuwa watu wenyewe wanachukia, wenyewe wanazungumza kwa siri siri ndani, wewe ukawa unayasikiliza, kutaka kusikiliza simu za watu, watu wazungumza nini, wa hum lahu karihun, na hali ya kuwa wao watu wanachukia, subba fi udhnihi al-anuk, atakwenda kumiminiwa kwenye sikio lake uto wa risasi, ili risasi yuko wa risasi katika sikio lake atakwenda kumiminiwa siku ya kiyama. Ipo simu yangu bwana, mshikie simu yangu, ataanza kuipekua kuifungua kila mahali, atakujua ndani kuna nini. Yako umepewa idhini, hili jambo litakiwi. Lakini kwama ikiwa ni katika mambo ya taratibu za amani na usalama katika mahali, labda unashukiwa wewe ni mtaham, basi inawezekana ikafanyika upelelezi kwa kadri ya haja. Wallahu ta'ala a'lam. Maswali nayo yamekuwa mengi sana. Naam, tunamaliza pana mabweni. Hiyo ni taarifu. Kwa hiyo pia kumtaja mtu kwa jambo baya, kwa njia kumwarifisha, ikiwa anafahamiki ila kwa hilo pia inafaa. Kuna bwana mmoja mrefu au bwana mmoja mfupi hivi au bwana mmoja na makengeze, kenda hapo utampata. Kwa hiyo hiyo kwa taarifu hiyo haitakuwa mbaya, lakini ikiwa nakusudiwa kumdhalilisha, wewe makengeza njoo hapa, sasa hapo tulikuwa tunataka kumdhalilisha na kumtweza, haitafaa.